All right, now campaigns for a national referendum through the Okoa Kenya initiative are on. Insecurity and corruption took center stage when court leaders Raila Odinga and Kalonzo Musyoka spoke in Marakwet today. Touring Elgeyo Marakwet for the second time in 2 weeks, the court team maintained that it was only through constitutional amendments that the country will realize the true gains of devolution. The leaders were attending the annual Marakwet Cultural Festival, attended by culture groups from West Pokot, Baringo, Nandi and Kericho counties. All elected leaders from the region snubbed the event.
Kwa hivyo tuko na Kenya, alafu Ole Mbaka kuja ndio tuwa release na.
Tulikuwa tunafikiri tutakuwa na wakarimu, bahati mbaya tumekuwa na wabahili, wachoyo, hawaleti pesa. Hii mpango mwaka hii wameleta tu 13 kwa mia ndio wameleta wakati huu, ambaye kwa hii bajeti ya trilioni 2 na kitu. Ndio sababu sasa tumeleta kitu inaitwa Okoa Kenya. Hiyo Okoa Kenya tutazidisha sasa kutoka 15 iwe 45.
Na hii itatokana na vile mpangilio tumeanza kuokoa Kenya. Hata ambao wanafunga nyumba tuwaombee pia waokolewe na Okoa Kenya. Hawajui ambalo wanafanya. Mimi naitwa Stephen. Kwa Biblia nilipigwa mawe mpaka nikakufa. Lakini kabla ya kukufa nikasema Mungu asamehe, hawajui vile ambavyo wanafanya.